Tulilokuwa tumelifikiria ni kazi zilizofanyika kwa kipindi hiki, uongozi ulioko madarakani na miradi ya kimkakati iliyofanyika ni mingi, lakini sijui kama ni mention kwa mfano miradi ya mikubwa ya bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere ambalo sasa hivi tuna enjoy kupata megawatt 2115. Pia SGR ni ukombozi mkubwa sana na kazi bado zinaendelea kwa awamu nyingine. Tuna shughuli zingine nyingi za kilimo, za maji, sekta ya maji kama nilivyokueleza Mheshimiwa Katibu, mimi ni mhandisi na ninadili sana na maji. Nimetembea huko vijijini, nimeona na nimeshauri. Ni kazi kubwa sana inafanywa na ni ukombozi mkubwa sana kwa wananchi wa kawaida. Kwa hiyo tumesema kwa yote haya mazuri yanayofanyika ni lazima tuwe na continuity. Nyinyi viongozi waliopo waendelee ili waweze kukamilisha malengo na fikra ambazo walikuwa wamezipanga kwa ajili yetu. Kwa hiyo kwa kifupi tu ni hivyo, na labda kwa kifupi ungependa kujua tu kwamba kwa nini tumekuwa na umoja huu. Umoja huu tumeuanzisha kwa sababu tunaonekana kwamba tuko pembeni, lakini tuna experience nzuri, tunakipenda chama na tunafikiri bado tuna nguvu ya kuweza kukisaidia chama huko tulipo. Kwa hiyo tunafikiri tunaweza kuendelea kutoa michango yetu kama viongozi wastaafu kimawazo na ili kueneza siasa yetu ya Chama cha Mapinduzi. Vile vile kuendelea kuwa walinzi wa chama, kuendelea kujenga vijana wetu kukipenda chama. Na vile vile kuwa mfano wa darasa la uzalendo na maadili ya chama. Kwa hiyo kwa kifupi tunasema hayo na tumekuja kwa nia hiyo.
Wajumbe wa NEC wastaafu, kwanza nawakaribisha kwenye ofisi yenu ya ofisi ndogo ya makao makuu ya chama chetu. Lakini pili, kwa niaba ya mwenyekiti wa chama chetu na makamu mwenyekiti, nawashukuruni kwa risala yenu, risala ya kutambua kazi kubwa iliyofanywa na viongozi wetu wakuu wa serikali zetu mbili, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Lakini vile vile risala ya kuwaunga mkono. Najua mmeandaa muda mrefu, tulikosa nafasi tu ya kukutana. Kwa maneno mengine, kilichofanywa na mkutano mkuu wa CCM wa taifa kumteua Daktari Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Mwinyi, nyinyi mlikuwa mmeshakiomba tayari, mlikuwa mnatafuta tu kukutana. Kwa hiyo tunaweza tukasema mkutano mkuu pia umezingatia mapendekezo yenu ya kuwapendekeza viongozi wetu hawa. Kwa hiyo nawashukuru kwamba salamu hizi zitamfikia mwenyekiti wetu na rais wa Zanzibar pia zitamfikia, kwa maana kwamba inawapa moyo wa kufanya kazi zaidi. Lakini pia salamu zenu zinawafikia wana CCM wengine kwamba hawako peke yao katika jambo hili kubwa la kuunga mkono chama chao. Lakini kupitia kwenu nitumie nafasi hii pia kuwakumbusha viongozi wote wastaafu katika chama chetu kwamba ukishachaguliwa kuwa kiongozi, tuna muda wa uongozi miaka 5, 10, watu wanakwenda wanabadilika, lakini ukishawahi kuwa kiongozi, wewe daima ni kiongozi. Na katika maisha yako yote utategemewa kuishi kwa mfano kama kiongozi kwa wale wengine wanaoongoza sasa, ili wawe na mambo ya kujifunza kutoka kwako. Lakini pia inapotokea maslahi ya nchi, unategemewa wewe kiongozi wa zamani uwe mstari wa mbele kutetea maslahi ya nchi yetu.
Lakini vile vile inapotokea mapambano ya kichama, kama sasa tunaenda kwenye uchaguzi, tunategemea viongozi wote wastaafu wavae combat sasa, waingie kutetea chama chao eh? Yeah. Na utayari wenu nimeuona. Kwa hiyo nataka niwahimize viongozi wote wa chama wa sasa na ambao wamestaafu na walioko kwenye mzunguko, maana unaweza ukastaafu leo kesho ukarudi. Kwa hiyo na walioko kwenye mzunguko wa kwenda na kurudi wote sasa tunaunganisha nguvu pamoja kuhakikisha kwamba chama chetu kinaenda kupata ushindi mkubwa na wa kishindo, ili dhamira ya chama chetu kuendelea kutumikia wananchi iendelee kuimarika, lakini kazi ziendelee kuonekana. Yeah. Kwa bahati nzuri Watanzania wanapenda sana kuona kazi. Hiyo ndio jambo, faida kubwa ambayo sisi kama chama tawala tunacho ni kwamba Watanzania hawapendi maneno maneno. Watanzania wanataka waone mmefanya nini katika muda wamewapa nafasi, mmefanya nini. Hiki ndio Watanzania wanapenda sana kukiona. Na kwa bahati sisi chama chetu na serikali zake vimefanya mambo makubwa katika miaka hii minne iliyopita, na tuna kila sababu ya kujivunia na kuwa tayari kwenda kwa watu kusema haya mliotutuma tumeyafanya. Basi baada ya hayo nawashukuruni, nawakaribisha. Hii ofisi ni yenu.